Kudaraja yake, anafikia kudaraja yangu mimi Allah. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkara au yakhsha. Nendeni mpelekee mawaidha Firauna, msigombane naye, msimletee matusi, asipate hoja ya kwamba yeye alitukana ndio maana alikataa kufata amri ya Mwenyezi Mungu. Mweleze, mzungumzeni maneno lainifu ya busara, huenda ataniogopa mimi Mwenyezi Mungu. Allah ana uwezo papo kwa hapo kuchukua na kusimamisha roho ya Firauni papo kwa hapo, uwezo Mwenyezi Mungu anao, lakini anatuma manabii ya kwamba mueleze maneno ya busara. Wanafika, wanamueleza, wanamuonesha ishara, wanatupa fimbo, fimbo inageuka kuwa nyoka. Akasema ni uchawe, ngoja nikuletee uchawe zaidi. Wakaenda katika vijiji, akaenda mikoani, akaleta wachawe, wakatupa uchawe. Hata Mwenyezi Mungu akasifia uchawe wa Firauna, akasema wajau bisihirin adhim. Allahu akbar. Wajau bisihirin adhim, uchawe. Sallu ala rasulillah. Uchawi ni kitu cha ajabu. Unaona temu zinaenea za usiku, wengineo wataruka hapa watakwenda Ulaya. La ilaha illallah. Uchawi, wanadamu atatoka hapa anakwenda Nairobi, anarudi usiku, akawa nilikuwa Nairobi. Kwa uchawi asema naam. Haddu sihir, haddu sahir darbahu bisaifi. Ukomo wa mchawi ni kumchinja. Hukumu ya mchawi ni achinjwe. Uchawi si jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, japo watu leo wanakubali kununua uchawi. Waelewe wale si watu wa Mwenyezi Mungu, wale wana matatizo siku ya Kiyama. Thalathat la yadkhuluna aljanna mudmin alkhamr wa musaddiqu bisihr. Mtu wa kwanza ni mwenye kudumu na ulevi, hata kufa hajaacha ulevi, yule atadumishwa katika moto wa Jahannam. Mtu wa pili mwenye kusadikisha uchawe na akenda kuugomboa kwa pesa, ananunua uchawe ili kuwaletea matatizo Waislamu, yule ni mchawi na akifa ni kafir kama bado hajaacha uchawi wake. Mwingine ni yule ambaye wakata rahm, mwenye kukata undugu, anakata nasabu na undugu, au mwenye kutaka kukatisha undugu wa watu na kuwafarikisha. Wote sifa zao ni moja, hao watadumishwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sallu ala rasulillah. Naona huko kutanipotoa huko sio mada yangu. Nikirudi katika mada, ni hapo unakuta siku ya Kiyama watu wako wima, wanakwenda kwa Nabii Musa. Nabii Musa anasema mimi sitaweza. Leo nina kwangu magumu, magumu ninayo ambao watu wameangamia. Firauna baada ya kuleta ujabari na kukataa kusema kwamba ataleta uchawe na akaleta uchawe, lakini Nabii Musa ikabidi amuombee dua. Nabii Musa akaomba dua Mwenyezi Mungu amuangamize Firauna. Allah akamweleza kad ujibat da'watukuma, dua zenu nyinyi wawili Musa na Haruna ambazo mnaniomba mimi ili niangamize Firauna, tayari nimesha kukubali dua zenu. Nabii Musa anajiandaa sasa, Mwenyezi Mungu kisha kunieleza dua tayari ya kuangamiza Firauna. Ikiwa alfajiri anauliza, huko hamkuona maiti huko upande sehemu katika nyumba ya Firauna? Sala, hakujafa japo mtoto mdogo hajafa huko. La haula. Kila siku nyakati tangu nyakati Mwenyezi Mungu kukubali dua ya Nabii Musa na kufa Firauna kulipita miaka mingapi? 40 aman. Miaka 40. Miaka 40, sio miaka 4, miaka 40. Mwenyezi Mungu anamuacha Firauna anaendelea ufisadi katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Anamwachia muda, huenda atarejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamuda hadainahu fastahabbu al'ama ala alhuda, wakina Thamud tumewaongoza, fastahabbu, wenyewe wakapendelea Mwenyezi Mungu ameongoza wakina Thamud, lakini wenyewe wakapendelea upovu, upotevu badala ya uongofu. Lawama zitakuja kwa Mwenyezi Mungu kwa nini? Na hali yeye aliongoza, lakini wenyewe walikataa. Sasa Firauna ikabidi baada ya Musa kutoka na Waisraeli, wanakwenda na Waisraeli, Mwenyezi Mungu akafungua njia katika maji, wakapita katika maji. Wako baada ya kupita kwenye maji, akaja Firauna na watu wake wakazama katika maji. Walipozama katika maji, Firauna ikabidi atoe shahada, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, na mkubali Mungu mmoja ambaye walikubali Waisraeli wote, na mimi sasa Firauna namkubali ule Mungu. Mwenyezi Mungu, alan waqad asaita qabla wa kunta min almufsidin, sasa ndio unanikubali mimi Mwenyezi Mungu. Mbona miaka yote ulikuwa katika watu wabaya, ufisadi wa kila aina unafanya katika dunia hii, maovu ya kila aina, haukufahamu ya kwamba kuna siku utakuja kwangu mimi Mwenyezi Mungu? Firauna anaanza kupiga piga mdomo wake. Jibrilu anatueleza kwa mnasaba wa mazungumzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibrilu alayhi salam, akimweleza kwamba lau raaitani wa ana adusu tina fi firauna makhafatan an yaqula kalima yarhamuhu Allahu biha. Lau wewe nabii ungeniona siku hiyo wakati Firauna aliangamizwa, anaanza ulimi wake kuzungumza zungumza, mimi nikaogopa huyu sasa Firauna anataka kwenda akhera, sasa ndio nyakati zake za mwisho, anaanza kusema sema sasa hii maneno, naogopa atazungumza kalima moja ya kuondoa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Ya kwamba Nabii Jibril anatueleza kwamba nilianza kuchukua udongo na tope kuanza kujaza katika kinywa cha Firauna asije akasema kalima ya kuja kusababisha kuondoa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Lazima afe na ukafiri wake na akapate adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Rasulillah. Tukirudi katika mada, ni hapo Nabii Musa asema mimi sitaweza hizi habari, nendeni kwa nabii mwingine. Wataondoka, watakwenda kwa nabii mwingine, Nabii Suleiman alayhi salam. Watamweleza Nabii Suleiman, Nabii Suleiman ataeleza mimi na mimi sitaweza. Pia Nabii Suleiman ana yake mazito. Nabii Suleiman mimi na yangu mazito. Ana mazito Nabii Suleiman. Mazito. Na mazito ya Nabii Suleiman ni kwa sababu ya habari za wanawake. Vipi? Ndio hapo kidogo tujaribu kupambanua kidogo. Nabii Suleiman alayhi salam alikwenda katika mji. Alipokwenda katika mji akapata ushindi katika mji kwa vita. Vita kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Akaua mfalme wa nchi, akateka mali na watu wa mji wakawa ni watu wake. Katika wale watu alikuwemo binti moja wa yule mfalme. Binti wa yule mfalme. Nabii Suleiman alayhi salam ikabidi aoe yule mwanamke ambaye ni binti mfalme, na mfalme aliuawa na yeye Nabii Suleiman kwenye vita. Akitoka Nabii Suleiman akija anakuta ule mke wake anasikitika, anaanza kulia na kuhuzunika, wala yani mwenye kufedheka fedheka, hana furaha. Anamuuliza, vipi wewe mke wangu, vipi wewe hauna furaha? Hasa mimi nitapataje furaha na wewe uliua baba yangu? Uliua baba yangu kwenye vita wewe Suleiman. Sasa tufanyaje kwa kuondoa tatizo hili? Kwa kuondoa tatizo hili, leta sura ya baba yangu iletwe hapa chumbani, niwe naona tu sura ya baba yangu, itakuwa inaniliwaza sura hiyo. Akaamrisha majini, majini wakaleta, kimetengenezwa kimti fulani, kimti kimetengenezwa sura ya baba yake vivyo hivyo, na anavikwa mavazi vivyo hivyo, na kofia baba yake alikuwa akivaa. Allahumma salli. Ni sanamu linaletwa sasa. Naam, kwa hivyo naletea sura kama ya baba yangu hapa, sasa nitapata furaha kuwa naona baba yangu. Ni sura tu, haseme ni sura kimti, sura baba yake. Akitoka Nabii Suleiman alayhi salam, mke wake anasujudia lile sanamu.
Anasujudia lile sanamu. Nabii Sulemani hana habari, machafu inatendwa nyumbani kwake na mke wake, itabidi yeye Mwenyezi Mungu ampige pigo kwa yale machafu yenye kutendwa nyumbani kwake. Tekeleza mitihani. Innama azwajukum wa auladukum aduwwun lakum fahadharuhum, fahadharuhum, watakupelekeni katika njia asiyoitaka Mwenyezi Mungu. Uadui huko hapa si uadui, ni uadui upo wengi sana. Kuna wengine wanaua waume zao kwa kutaka arithi mali, wako ambao tunapata taarifa zao tunazo, anaua mume wake kwa sababu ya mali, ni maadui. Anamfanyia vitimbi vya kila aina, ni adui. Anaacha ibada na kumdanganya bwana, nimesali na bado hajasali, ni adui. Anataka atoe bwana mume wake njia ya Mwenyezi Mungu, anawacha kutoa bwana. Unajua tunakuwa na watoto wengi, ukizidi kutoa toa si tutafilisika. Hawa watoto mbona hata pesa ya skuli hatujapata, itaharibika hii pesa kutoa toa njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni maadui, ni maadui, fahadharuhum. Sasa huyu Nabii Suleiman alayhi salam, mke wake anasujudia sanamu siku ngapi? 40 yawman, siku 40 sanamu linasujudiwa chumbani kwa Nabii Suleiman. Hana habari Nabii Suleiman. Siku moja ilikuwa hafla ya maulidi ya sharehe, wakati wa Nabii Suleiman wanasherehekea habari za manabii waliotangulia na kusoma historia zao. Ambaye aliyesoma ni nani? Jina lake ni Asifa bin Barkhiya. Huyu alikuwa anajua siri ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwanadamu ambaye siku ambayo Nabii Suleiman alayhi salam aliueleza, ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani kati yenu ataniletea kile kiti cha enzi cha mfalme Bilqisi mwenye kuwa Yamani, akilete hapa Filistini kabla yule mama hajaja kwangu kuwa Muislamu. Qala ifritu min aljinni, raisi wa majini akasimama akamweleza, mimi nina nguvu, naweza nikachukua kile kiti kukichukua Yamani kukileta hapa Filistini kabla an taquma min makamika wa inni alayhi laqawiyun amin, nitakileta kile kiti kabla haujasimama. Kwa wewe kusimama kutoka chini kusimama, kile kiti nitakuwa nimekichukua kukitoa Yamani kukileta hapa Filistini. Kwa wakati huo ilikuwa mwendo wa miezi miwili. Nabii Suleiman akasema, uridu asra min dhalik, mimi napenda mwenye kuwa na ujanja na maarifa na ilmu zaidi kuliko wewe. Tena nianze kusimama kutoka chini ndo kiti kije hapa. Mimi naona wewe habari zako zina taakhira kidogo, nataka nani atafanyiza chap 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 akilete kile kiti hapo. Mwanadamu akasimama akamweleza, mimi nitakuletea kile kiti kabla ayartadda ilaika tarfuka, kwa wewe kukapua jicho lako, kukapua, mimi kile kiti nitakileta. Nabii Suleiman kwa kukapua jicho anaona kiti kinatolewa Yamani katika Sabai kinapelekwa Filistini mwendo wa miezi miwili kwa wakati huo. Kwa kukapua jicho alikuwa anajua siri ya Mwenyezi Mungu, mpaka huyu mwanadamu azidie jini, yamaanisha alikuwa anajua siri ya Mwenyezi Mungu. Sasa tizama Nabii Suleiman, falamma raau mustaqirra inda qala hadha min fadli rabbi, alipokiona kiti kiko mbeleni kwake akasema hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ananijaribu aone nitafanya lipi, nitafanyiza. Sasa huyu Asifa alikuwa anajua siri za Mwenyezi Mungu. Asifa ndiye alisoma historia za manabii. Siku hiyo kulikuwa hafla, akamtaja Nabii Adamu alikuwa kadha wa kadha, Nabii Ibrahim kadha wa kadha, Nabii fulani kadha wa kadha, Nabii fulani kadha wa kadha, manabii wote isipokuwa hakumtaja Nabii Suleiman. Bwana, hafla imekwisha, tumemaliza hafla. Suleiman akamweleza, rafiki yangu, makubwa yote ambayo mimi ninayo unashinda kunizungumza hata neema kidogo. Majini wako mbeleni kwangu, Mimi natishiwa upepo. Upepo unachukua kitanda ambacho kinabeba watu 40,000, unakichukua juu ya hewa, inapelekwa juu ya hewa, ghudua shahr wa rawahua shahr, mwendo wa asubuhi mwezi mzima na mwendo wa jioni mwezi mzima. Karama kama hizi ninazo mimi Suleiman, haukunizungumza jambo hata moja. Sasa mimi nitakuzungumza nini wewe Suleiman bin Dauda? Na kusikitikia sana madhambi ambayo ipo nyumbani kwako. Hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu yoyote kafanya dhambi kama hiyo. Wewe nyumbani kwako anasujudiwa sanamu badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu siku 40, utamweleza Mungu nini siku ya Kiyama? Na nikusifie kwa sifa gani wewe Suleiman? Allah. Tekeleza. Nyumbani kwangu kuna sanamu. Asema naam, sanamu inasujudiwa nyumbani kwangu. Nabii Suleiman akaenda nyumbani, akamuuliza mke wake, akakubali ya kwamba ni kweli huwa mimi nasujudia sanamu ya baba yangu. Nabii Suleiman akavunja vunja sanamu na kulitupa, akaghadhibika. Mwenyezi Mungu, tizama mitihani, kwa sababu ya dhambi mke wake amefanyiza chumbani kwake, itabidi pigo lile na yeye Suleiman apigwe pigo ile. Alipigwaje? Nabii Suleiman alikuwa na upete wake. Katika pete kulikuwa jina la Mwenyezi Mungu, kulikuwa jina la Mwenyezi Mungu. Nabii Suleiman hakuwa na nguvu ya kumiliki majini, hakuwa na miliki majini, bali pete yake ambayo kulikuwa jina la Mwenyezi Mungu ndiyo lilikuwa linamiliki majini. Pete ndiyo ilikuwa inamiliki majini, wanatiishwa kwa uzito wa jina la Allah lenye kuandikwa katika pete ya Nabii Suleiman. Si yeye alikuwa na uwezo wa kumiliki majini. Suleiman kwa kuingia chooni anavua pete anampa mke wake. Hata ingia na pete chooni kwa sababu kuna jina takatifu ya Mwenyezi Mungu. Alipoingia chooni, jini anavaa sura ya Nabii Suleiman. Jini anakopi sura. Jini anaweza akakopi sura ya mtu yoyote. Na akaingia hapa, unafikiri ni bwana fulani, kumbe si bwana fulani, ni jini. Allah. Sasa Nabii Suleiman anachukua pete anampa mke wake, pete yangu sitaingia kwa sababu kuna jina la Allah, sitaingia nalo chooni. Akaingia chooni, jini akavaa sura Nabii Suleiman, akaja, mke wangu nirejeshe pete yangu. Akachukua pete akampa. Kumpa jini, jini akavaa pete, tayari jini anakuwa mfalme. Nabii Suleiman anatoka chooni, mke wangu nipe pete. Sasa hapana, wewe sio Suleimani, wewe ni mkorofi, wewe ni mwizi wewe. Suleimani ndio yule mume wangu, nimekwisha kumpa pete. Bwana, mimi ndiye mume wako. Sasa wewe si mume wangu, mume wangu nimekwisha kumpa pete yake. Tekeleza. Allah akikuletea mitihani, omba Mwenyezi Mungu asikuletee mitihani. Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyi jasadan thumma anab. Suleiman aliletewa mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani ndiyo hii aliletewa Nabii Suleiman. Suleiman alayhi salam anafukuzwa nyumbani kwake, anafukuzwa nyumbani kwake, anaanza kutembea tembea na kwenda huko baharini kuchukua samaki ya wabosi, wananunua samaki, anabeba juu ya vichwa vyao ili wamlipe ujira Nabii Suleiman alayhi salam. Suleiman akapata matatizo makubwa sana. Yule jini ndiye anakuwa huko mwenye kutawala katika kiti ambacho alikuwa Nabii Suleiman. Wa alqaina ala kursi jasadan thumma anab. Jini ndiye anakuwa huko. Suleiman tayari anadhalalishwa kwa muda wa siku 40, ambao ni siku 40 sanamu liliabudiwa chumbani kwake. Lazima apewe mitihani na Mwenyezi Mungu. Kuna matatizo mengine watu wanaweza wakapata kwa sababu ya madhambi. Mke wako anafanya dhambi na wewe mume wake unaweza ukapata uzito, Mwenyezi Mungu akakupiga pigo kwa sababu ya mke wako. Au wewe mume utafanyiza dhambi, mke wako pia anaweza akapata matatizo nyumbani na familia nzima wanaweza akapata matatizo kwa dhambi ya mtu mmoja ambaye amefanyiza katika nyumba. Hii ni matatizo makubwa, lazima kuogopa mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli.
Jini yuko huko, yule yule Asifa bin Barkhia akaleta taarifa, huyu ambaye mnamuona jini hapa anajidende Selemani, huyu sio Selemani, huyu ni mwizi, ameiba pete ya Nabii Suleimani. Suleimani wa hakika ni yule ambaye yuko huko, ambaye amefukuzwa, huyu ni mwizi jini. Alipoona habari zake zimefahamika, akachukua pete yule jini akaitupa pete baharini, akaitupa baharini. Basi kwisha, afadhali apoteze hizo pete. Kisha kupoteza hiyo pete, Nabii Suleimani bado yuko katika mtihani, katika matatizo. Nabii Suleiman anahangaika kutafuta nafasi ya sehemu ya kula riziki, anatafuta kufanyizia watu kazi ili wamsaidie apewe riziki ya kuweza kula. Allah kwa hikima zake, wake wote wa Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu amewauguza magonjwa ya kawaida ya kina mama kwa kuhofia huyu jini Ibilisi asije kuingilia wake wa nabii wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar. Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye anakuwa anahitajia kuwahitajia. Wanamweleza wake zake, vipi wewe utuhitajie? Siku zote unatueleza kwamba ni haramu kukaa katika hali ya magonjwa, tukae ni haramu. Yeye anahitajia, lakini wake zake wanamweleza, sisi hatukubali, maadamu wewe unataka ushaitani uende ukaingie katika moto wa jahannam, wewe nabii mzima, sisi hatutakuwa pamoja na wewe katika habari kama hizo. Wakajitenga naye ili iwe ni sababu ya kuwatenga wake wa nabii wasikae na mtu jini dhalim. Na wale majini wanaendelea leo dunia nzima kufanyiza ufisadi na baadhi ya wanawake. Munielewe hapo vizuri. Baadhi ya wanawake kuna ufisadi huu unafanyizwa. Anakuja anakopi sura ya mume wake, anaota mama kwenye nyumba, anaota kwenye usingizi ni mume wake, na si mume wake, ni jini. Au anamuota sura, anaona sura mume wake, au anaona sura ya mwingine ambaye asiyemjua vizuri, lakini anakaa naye hali ya kikawaida na ni jini. Washarikum fil amwali wal aulad, jini, shaitani, ibilisi, shirikiana na hawa wanadamu katika pesa na watoto. Qur'ani hii wanashirikiana. Tutafute namna ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na habari za ndoto ndoto kama hizi. Na wamama wenye kuona ndoto kama hizi, wakina mama lazima asubuhi wakoge josho la janaba, wakoge josho la janaba. Hii ni jambo muhimu hili. Narudi katika mada sasa. Unakuta Nabii Suleiman alayhi salam, baada ya kuwa pete imetupwa, Mwenyezi Mungu anasababisha, anapotaka jambo anajaalia lahu sababu. Anachukua mizigo ya samaki ya bosi mmoja ambaye kanunua baharini, anampelekea yule bosi nyumbani kwake. Baadaye bosi anatizama, hakuwa na pesa, akachukua samaki moja huu na kusaidia we Suleiman, atakusaidia uende ukale nyumbani, ndi ujira mimi nakupa. Nabii Suleiman anachukua samaki yule mmoja kana kwa, ni ujira wake. Kufika njiani akahofia huyu samaki huenda ataoza, hata mimi kuwapa watu wanisaidie kunipigia huyu na kukaanga huyu samaki ni mle, huenda ataoza. Afadhali nimpasue hapa kwenye tumbo, nitoe yale matumbo tumbo ya uchafu, kwa kutaka awe mwenye kusalimika samaki huyu. Kwa kufungua ndani ya tumbo ya samaki, akakuta pete yake iko ndani ya tumbo ya samaki. Maana Mwenyezi Mungu akasababisha baada ya pete ilitupwa baharini, samaki kameza, samaki baada ya kumezwa ikaroa baharini. Baada ya kuroewa baharini, ikawa ndoo hiyo hiyo apewe ujira Nabii Suleiman, ili iwe njia ya yeye kurejeshewa pete yake. Allah. Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyi jasadan thumma ana. Suleiman mitihani aliletewa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kuvaa tu hiyo pete barabarani, ndege zote na kila kitu kinaanza kusujudu mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Kwa sababu ufalme ulikuwa na kwa hiyo pete yake ambayo alikuwa nayo. Ni mada nafasi tuko hapo. Suleiman akenda akamchukua jini akamfunga, na baada ya kumfunga kamba na mnyororo kumtupa baharini. Suleiman akakuta watu tayari wamekwisha kujifunza ilmu ya felek. Felek tayari imefunzwa na wale majini. Wale majini katika mamlaka yao Wamefunza felek. Sulemani kumbe alikuwa ni mfanyaji felek. La, Nabii Muhammad aliulizwa habari hizi akasema, ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihira. Suleimani hakukufuru, bali wale majini ambao walikuwa wakati huo ambao ufalme wake ulipotolewa, sasa wale ndio wamekufuru, walianza kuwafunza watu uchawi, si Nabii Suleiman alayhi salam. Tizama hapo, nikirejea katika mada, tizama mitihani ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, anapewa mitihani kwa sababu ya dhambi ambayo mke wake alifanyiza chumbani kwake. Hebu mimi na wewe itakuwa na asiwa Mwenyezi Mungu Allah. Wake zetu leo wanatembea uchi barabarani, barabarani, mtaa mzima mke wa Kiislamu anatembea barabarani uchi. Tutamweleza nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Tutamweleza nini? Kupigwa hapo fulani, mangoma inapigwa, wanamume na wanawake wanajumuika nafasi moja, wanawake wanaanza kucheza na kukata viuno vyao mbele ya waume ambao sio waume zao, na baadaye tunajidai ya kwamba tuko Waislamu. Uislamu ni dini safi, sio dini ya uchafu. Uislamu ni dini safi, sio dini ya uchafu. Nabii alayhi salatu wasalam, baada ya masahaba kutoka kwenye vita, wanafika njiani, Nabii akasema rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar, tunarejea kutoka kwenye jihadi ndogo, sasa tunaendea jihadi kubwa. Masahaba kwa ya Rasulullah, jihadi kubwa kulikoni hii? Watu wamekufa, watu wameacha wake zao, matatizo ya kila aina, kuna jihadi kulikoni hii? Asema naam, jihadi kubwa sio hii ya silaha. Jihadi kubwa ni ya wewe kupigana na watu wa nyumbani kwako. Ni jihadi kubwa. Kwa nyumbani kwako wanakuelekeza kwa mambo ambayo haiwafiki sheria. Haiwafiki sheria. Wake wengi wa Waislamu wako hapo leo hawasali. Waume zao wanakuja kusali, wake zao hawasali. Hasali mwanamke. Nani mwanaume ambaye atamzungumza mke wake habari za kusali? Hawezi kuzungumza kwa sababu ni maiti kabla hajafa. Ni maiti kabla hajafa. Tarbia za Kiislamu leo hakuna. Tarbia safi za Kiislamu manyumbani hatuna. Afadhali hali kama hii ya kutembea uchi, kaa nyumbani kwako kwa mume wako, kaa hali kama hiyo kwa mume wako ambao unahitaji. Lakini kutoka barabarani, hali kama hiyo ni haramu, ni haramu na ni haramu. Kwa hivi lazima tujitahadhari habari kama hizo. Narudi katika mada, nisiipoteze mada. Siku ya Kiyama watu wanakimbia kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman anazungumza ya kwamba yeye atashindwa kuwaombea watu, bali anatetea japo nafsi yake. Yeye kuna ya kwake mambo ambayo amefanyiza kwa sababu ya Allah. Watu wanakimbia wanakwenda kwa Nabii Isa, wanamueleza Nabii Isa, asa mimi watu walinifanyiza mimi na mama yangu kuwa miungu miwili badala ya Allah. Miungu miwili. Ya Isa bin Maryam, anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni la. Isa bin Maryam, ulieleza watu wakufanyize wewe na mama yako kuwa miungu miwili kinyume cha Allah. Isa atajitetea siku hiyo na atamweleza yeye hakueleza watu hiyo. Sasa Isa ataeleza kwamba mimi leo ndio taulizwa ibada watu walikuwa naabudu mimi kinyume cha kuabudu Mwenyezi. Nitashindwa kutetea roho yangu na kutetea roho yenu. Nendeni kwa mwingine, huenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye atakuwa na uombezi siku ya leo. Na hapo wamekwenda kwa wanabii wengi ambao mada yangu haina nafasi ya haina nyakati ya kuwazungumza wale wote. Haina nyakati, nyakati zangu ndogo na temu zimekwisha. Unakuta watu watakwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu analia nafsi, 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 roho yangu, roho yangu. Kila nabii na kila mtu atalilia nafsi yake hiyo siku, isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Yeye peke
Ndiye atakuwa ummati, ummati, umati wangu, umati wangu, umati wangu, peke yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumsalie Mtume.
Allah. Peke yake. Ni hapo nilizungumza, usisahau Mada nafasi ambapo tupo, nilizungumza nabii ataombea sehemu tano. Sehemu ya kwanza, fil irahati an hauli lmauqifi, ataombea watu kwa kutaka wapate starehe kidogo kufuatana na matatizo ya kisimamo ambao watakaa miaka 500 wako wima, vichwa vyao wima, wanatizama juu, hawale hawanywe, kila mtu anatafuta jambo japo la kunusuru nafsi yake. Yeye nabii ataombea umati wake siku hiyo ili wahafifishiwe kisimamo cha siku hiyo. Shafaa ya pili, fi idkhali qaumul jannati bila hisabu wala adhab. Shafaa ya pili, nabii ataombea watu waingizwe katika pepo bila kuhesabiwa na bila kuendeshwa adhabu. Kuna watu 70,000 wataingizwa katika pepo bila kuhesabiwa na kuonjeshwa adhabu. Watu 70,000. Kwa kutaka tufahamu hesabu vizuri, kwa kila 1,000, kwa wale 70,000, kwa kila 1,000 kuna 70,000 wengine wataingizwa peponi bila hesabu wala adhabu kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaa ya tatu, fi idkhali qaumun husibu wastahaqu aladhab alla yu'adhibu, alla yu'adhabu, ni kuingiza watu ambao wamestahili kuadhibiwa wasiadhibiwe. Inapimwa mizani yao, wanakutwa wana makosa madogo madogo ambayo inabidi yale makosa madogo madogo wapewe adhabu, kisha ndio watatolewa. Lakini kwa sababu ni makosa madogo madogo, nabii atawaombea wasipewe ile adhabu, waingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Shafaa ya nne ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ikhraji al-usatu min ummati Muhammad fi nar au min nar, ni kuwaombea wale wenye kuasi ambao wameingizwa katika moto wa Jahannam, wako naunguzwa. Kuna watu wataingia katika moto wa Jahannam, kuna watu ambao watapewa muda miaka 100 katika moto wa Jahannam, kuna watu watapewa miaka 1000 katika moto wa Jahannam, kuna watu watapewa miaka 10, siku 5 mathalan, siku tofauti. Kullama nadijat juludahum badalna lahum juludan ghaira. Kwa kila dakika moja, kila dakika moja watakuwa wakibadilishiwa kiwiliwili, dakika moja kiwiliwili mara 120, ili wazidi kuipata adhabu ya Mwenyezi Mungu katika moto wa Jahannam. Hasa Nabii alayhi salatu wasalam ataombea baadhi ya watu ambao walikuwa na vijikosa tudogo tudogo na wako naadhibiwa, ataombea ili Mwenyezi Mungu awaondolee shida kama hizo. Hii ni shafaa ya nne. Shafaa ya tano ambayo ataiombea nabii kuombea watu siku ya Kiyama, fi raf'i darajati almu'minina fil janna. Nabii ataombea watu wenye kuwa ndani ya pepo. Kuna watu wanakuja, ya Rasulullah, tunakuja kukueleza ya Rasulullah, sisi tuko katika daraja ya chini sana, mbona kuna wengine wana daraja ya juu? Daraja ya pepo inazidiana. Twakuomba nabii utuombee kwa Mwenyezi Mungu atupandishe daraja. Ataanza tena nabii kuomba ili watu wapandishiwe daraja katika pepo. Sallu ala rasulillah. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni daraja zake na utukufu wake ambao alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sallallahu, naona nyakati pia zinakuwa ndefu. Naona afadhali tuakhirishe kidogo kwa sababu naona wakati bado ni mwingi sana. Isha mpaka alfajiri. Sallu ala rasulillah. Niliona basi inshallah tuzungumze dakika 10 tumalizie. Sallu ala rasulillah. Hakika huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allah ta'ala talaba ridaa Sayyidina Muhammad fil Qur'an fi thalatha mawadhi'. Mwenyezi Mungu walimwengu wote wanafanyiza ibada kwa kutaka kumridhisha Allah, lakini Allah yeye anataka kumridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nuru Muhammad.
Allahumma sasa. Walimwengu wote, walimwengu wanataka kumridhisha Allah. Ibada wanaabudu ni kwa kutaka kumridhisha Allah, lakini Allah yeye anataka kumridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tatu katika Qur'an. Aya ya kwanza, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Aya pili, falanuwaliyannaka qiblatan tardaha. Aya tatu, fasbir ala ma yaqulun Wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shams wa qabla ghurubiha wa min anai llaili fasabbih wa atrafa nahari la'allaka tarda. Sallu ala rasulillah. Hizi aya zote tatu mafuhumu yake Mwenyezi Mungu ataka kumridhisha Nabii Muhammad. Hebu wewe huyu ambaye Allah anataka kumridhisha utaweza? Ndio masikitiko iliyoko. Utaweza? Wewe umdharau, utaweza? Tekeleza. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopandishwa juu ya mbingu, ardhi hadi kwenye mbingu mwendo wa miaka 500, mbingu hadi mbingu mwendo wa miaka 500, na mbingu ni saba. Baada ya mbingu zote saba kuna Beti Mamur, malaika wanaingia mara 600 kwa kila siku, 70,000 wanajaa. Wale 70,000 wakitoka hawatarejea humo tena mpaka siku ya Kiyama. Baada ya hapo kuna bahari ya nuru ambayo nabii anakoga mara 360 kwa kila siku. Baada ya hapo kuna Sidratul Muntaha ambao ni mti ukomo wa ilmu za wanadamu. Jani moja linaweza likafinika ulimwengu wote mzima. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa safari baina ya nabii na Jibrilu alayhi salam. Hapo ni mwisho. Barzanji wakitueleza a'la samai samaa Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Quran ikitueleza ya kwamba wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Hadithi nabii akitueleza Jibrilu alimweleza taqaddam, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Allahumma salli. Wewe mtume endelea. Ndiye Jibril akamweleza nabii, endelea, ukipita sehemu hizi utaendelea hadi huku atataka Mwenyezi Mungu. Ima mimi Jibril nina mbawa 600, ubawa moja mashariki hadi magharibi, nikizidisha sehemu hii naweza nikaungua. Nabii akaendelea peke yake, yamaanisha Jibril alishindwa kuendelea, yamaanisha huyu nabii ana umbile ambalo lenye kumzidia Jibril alayhi salam. Sallu ala rasulillah. Baada hapo mapazia na mapazia, mapazia na mapazia ambayo idadi yake hakuna mwenye kuelewa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Juu kabisa, nabii yuko juu, akasikia sauti ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akamweleza ya Rab, sehemu hii ambayo napatikana Abu Bakari yuko hapa karibu yangu, kwa sababu naanza kusikia sauti ya Abu Bakar. Allah akamweleza kwamba hakuna sauti ya kukusikilizisha wewe, kwa sababu nimetizama katika walimwengu wote hakuna rafiki yako mpenzi isipokuwa ni Abubakar. Ndiye maana nazungumza na wewe kwa sauti ya Abubakar Siddiq. Sauti gani Mwenyezi Mungu atazungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabii akamweleza Mwenyezi Mungu kwamba Nabii ametueleza fa alhamani rabbi, Mola wangu akanipa ilham, akanifahamisha, akasema attahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu. Wa kwanza kusema haya maneno ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juu ni anamueleza Allah attahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu. Stop. Allah aliyemuumba huyu nabii akamweleza ya kwamba asalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa Allah anamwamkia asalamu alaika, ni Mwenyezi Mungu aliyemuumba mtume anamwamkia mtume. Mimi na wewe tunakwisha kuamkia na Mwenyezi Mungu, japokuwa kwenye ndoto tunakwisha kuamkiwa na Mwenyezi Mungu kweli? Naam. Sasa ikiwa kama uliza kwanza shekhe yoyote, uliza shekhe yoyote, shekhe yoyote, japo shekhe mwenye kupewa mshahara wa dola, Na kuna wengine hawana mishahara ya dola, wana mishahara ya tende. Tende tu zinaharibu Uislamu wa vijana. Japo Sheikh mwenye kuwa na mshahara wa tende kutokea Saudia au dola, umuulize kwanza hii asalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii maneno sisi tunaendelea kusema ndani ya sala mpaka siku ya Kiyama. Wa kwanza alisema hii maneno ni nani? Wewe ndio kaulize njiani. Kila Muislamu aulize. Yoyote utakutana naye shekhe huko, japo anapewa tende au dola, umuulize kwanza akueleze. Wa kwanza aliyesema asalamu alaika, wa kwanza ni Allah, ndiye anamuamkia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tutaamkiwa na Mwenyezi Mungu kweli? Alipomweleza hivyo Nabii akasema asalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hizi salamu si kwangu peke yangu ambazo naamkiwa na Allah, la, nisipewe peke yangu, bali na viumbe wa Allah watenda mema watakaye kuja katika dunia, salamu hizi ziwafikii na wao. Nyuma ya mapazia akasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Malaika ndio walisema yale maneno. Allah naye akajibia kwamba wa ana ashhad anna Muhammadan abdi wa rasuli kad aflaha man amana bika wa kad khaba man kadhabaka. Na mimi Allah nakukubali wewe Muhammad ya kwamba ni mtume wangu na ni mpenzi wangu, na kueleza yoyote ambaye mwenye kukuamini wewe na kukufuata wewe anapata amani duniani na akhera, na yule mwenye kukukadhibisha wewe kapoteza dunia yake na akhera yake. Sallu ala rasulillah. Nabii Muhammad sallallahu akamweleza, ya Rab inni sailuka shay'an, ewe Mwenyezi Mungu, jambo moja ndio nakuomba unitimizie mimi nabii wako. Jambo moja Nabii Muhammad anamuomba Mwenyezi Mungu. Allah akamweleza nabii kwamba inni alaitu ala nafsi min qabli an akhluqa samawati bi alfai am annaka la tasalni an shay'in illa a'taitukaha. Mimi Allah nimeapa mwenyewe kabla sijaumba mbingu kwa miaka 2000 ya kwamba wewe mtume wangu, baada ya mimi kuumba ulimwengu na nikutengeneze wewe nikulete duniani, hautaniomba jambo lolote hilo isipokuwa mimi Allah nitakutimizia. Hiki ni kiapo mimi Allah nimekwisha kufanyiza. Kiapo nimefanyiza kwa sababu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Habibi Muhammad.
Allah. Nabii Muhammad akamweleza kwamba ya Rab innaka khalaqta adama biyadaika wa nafakhta fihi min ruhik wattakhadhta Ibrahima khalilan wa rafa'ta Idrisa makana aliyan wa kallamta Musa takliman wa a'taita Sulaimana mulkan adhiman la yanbaghi li ahadin min ba'di. E Mwenyezi Mungu, jambo ambalo nakuomba la kwanza ambalo mimi nakuomba, umemuumba Adamu kwa wewe mwenyewe, umemuumba Adamu alayhi salam, umemfanyiza Ibrahimu kuwa khalili wako, Idrisa umemuinua sehemu ya juu, daraja ya juu, Musa umezungumza na yeye sauti kwa sauti bila Jibrilu katikati, Suleiman alayhi salam umempa ufalme wa ajabu. Sasa ndiye mimi nabii wako leo niko katika sehemu ya juu sana na kuomba ya kwangu ambayo italingana sawa sawa na neema ya wale manabii. Allah akamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntu khalaqtu adama biyadayya faqad khalaqtuhu min tini wa anta khalaqtuka min nuri wajhi. Ikiwa kama nimemuumba Adamu kwa mikono yangu, lakini asili yake nimemuumba kwa udongo, Na wewe nimekuumba kwa nuru yangu mimi Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad.
Nabii Muhammad ni nuru. Qur'ani ikithibitisha kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nurun huwa alhabibu Mustafa alayhi salatu wassalam, ni nuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamweleza wa in kuntu ittakhadhtu Ibrahima khalilan faqad ittakhadhtuka habiban walhabibu afdalu min alkhalil. Na ikiwa kama Ibrahimu ni khalil, lakini wewe ni kipenzi wangu. Habibi ana mapenzi zaidi kuliko ni khalil.
Habibi Muhammad.
Wa in kuntu rafatu Idrisa makana aliyan, na kama Idrisa nimemuinua, faqad rafatu min al-ardi ila samai rabia, nimemuinua Idrisa hadi kwenye mbingu ya nne, ndiye sehemu yuko. Wa anta rafatuka ila makan la yasilu malaku mukarrab wala nabiyyu mursal, sehemu nimekufikiza we nabii, hata fikilia nabii yoyote wala malaika yoyote, daraja nimekupa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntu kallamtu Musa taklima, na ikiwa kama Musa nimezungumza naye, fakad kallamtuhu wa baini wa bainahu 70 hijab wa kallamtuka wa ma baini wa bainaka hijab. Musa nimezungumza naye, kulikuwa pazia 70,000 baina yangu mimi Allah na Musa, japo alikuwa anasikia sauti yangu, kuna pazia 70,000, lakini nimezungumza na wewe, hakuna pazia baina yangu na baina yako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntu ataitu Sulaimana mulkan azima, na ikiwa Suleiman nimempa ufalme, ufalme gani zaidi ufalme wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nimekupa maajabu na maajabu. Mmoja ambao nimekupa wewe, kad ghafartu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar fa anta tamshi fi nasi maghfura la dhanba lak, nimekusamehe dhambi zako zote, unatembea katika watu huna dhambi. Yale yenye kustahili kwa watu waandikiwe dhambi, kwako wewe sio dhambi. Hii ni daraja sikumpa yoyote katika viumbe wangu. Allahumma salli. Jambo lingine, waja'altu al-ardha laka wa li ummatika tahuran, ardhi yote nimejalia kwako na umati wako ni safi. Mahala popote mtadiriki sala, mnaweza mkatayama, mnamkasali katika ardhi. Daraja kwako Nabii Muhammad. Waja'altu min ummatika 70,000 yadkhuluna aljannata bila hisab wala adhab, na nimejalia watu 70,000 katika umati wako wataingia peponi bila hesabu wala adhabu. Hizi ni fadhila kapewa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah, jambo lenye kutakikana tumpende sana huyu nabii na tumsalie sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende sana na tumsalie sana. Katika kumsalia ndiye tutafaulu. Man sarrahu ayalqa Allah wa huwa anhu radhi falyukthir min as-salati wassalamu alayya, mwenye kutaka kukutana na radhi ya Allah siku ya Kiyama anisalie sana mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu man nasiya salata alayya faqad akhta tariqa aljanna. Nabii akisema yule mwenye kusahau kunisalia mimi mtume kisha kuipotoa njia ya kumpeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kapotoa.